Ya umoja, mambo ya kusameheana, mambo ya maombi, mambo ya kuungana, mambo ya kupendana, na umetujenga sana roho zetu asubuhi ya leo. Ya pili, nataka niseme asante kwa makaribisho hapa Bomet. Ni kweli nimetarajiwa hapa siku mingi, nikipanga safari kitu natokea naahirisha, kipanga, lakini nikasema leo liwe liwalo, lazima nifike hapa Bomet. Nimeleta salamu nyingi sana kutoka kiongozi wa nchi hii, bosi wangu Rais William Ruto. Amemsalimia sana akikumbuka safari mlianza na yeye akiwa mbunge ya kujenga kanisa hili, na akafurahia ya kwamba hata mimi nikiwa mtu yake ya mkono nimekuja pia, na hii safari tutatembea pamoja, na rais pia amenituma na mchango. Pia niko na salamu kutoka kwa mke wangu Pastor Dorcas, ameniambia siku alikuwa hapa mlimkaribisha vizuri sana, na anasema atarudi tena na tena. Watu wa Bomet sijapata nafasi kutembea hapa kutoa shukurani kwa niaba yangu na rais katika shida mingi na majaribio, mlisimama sisi kwa maombi. Juu ya hayo mkatuongeza kura, tukapata nafasi ya uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa niaba ya timu yetu nasema asanteni sana, kongwe kongwe, mlitusaidia sana na tuko na shukrani. Sisi tumefika hapa katika shughuli ya kujenga kanisa mpya. Nimetembezwa pale na bishop, nimeona kiwanja ambaye mumenunua, nataka niseme pongezi. Na 500, 5500. Na mimi niseme nimeshukuru pia kupata nafasi kuja kufanya kazi ya Bwana, na nitaka kuwakia nyinyi tutatembea pamoja kwa hiyo safari, na hata kama hatuwezi maliza leo, tuanzishe polepole. Mkikaa mnaniita tena, mkikaa mnaniita tena, tusukume mpaka siku ya kanisa kufunguliwa. Si tumekubaliana? Mimi niseme ya kwamba bure na tajiri yake atakufuta kazi, si ndio? Kuna mtu na bishara na tajiri yako abadilishe fikira, aseme hapana, toka kwa gate enda kwa shamba. Si unaenda tu, huwezi bishana na yeye na huwezi kumuongelesha na kiburi na maringo na majivuno. So we governor, endelea kuwa humble na uongeleze watu ya Bomet na kuwapatia nafasi waseme yao, uisikize, ndio mtembee pamoja. Mimi nataka niseme tulikuwa na shida kubwa sana ya pombe katika Jamhuri ya Kenya, na rais akanipatia hilo jukumu niongoze hizo vita. Hasa hapa Rift Valley kulikuwa na shida kubwa, na pale kwetu kwa mlima kulikuwa shida kubwa, vijana wetu karibu wapotee. Tulikuwa tukija hapa mchana, wengine ni walevi, Hata mikutano yetu ya kutafuta kura ilikuwa kelele mingi kwa sababu ya ulevi ya kupindukia. Lakini tukisaidiana na maafisa wetu wa usalama na hawa na governor na timu yake na makanisa, pombe imepungua kiasi, na tutaendelea kwa sababu tunataka hii vijana wetu wakuwe na nguvu ya kufanya kazi. Hata kama kazi imepungua, afadhali wakuwe na nguvu wakigojea kazi kuliko wakae wamepotea kwa pombe ati wamekosa kazi, si ndio? Si afadhali wakuwe na nguvu ndio kazi ikipatikana wawe watu ya kufanya. And County Commissioner and your team, I want to say thank you. You are doing a good job. Wapigie makofi na muendelee kung'ang'ana, kwa sababu hii pombe haramu na madawa ya kulevya ilikuwa imetuletea tatizo katika jamii. Muko na mambo mingi ambayo mnasukuma ya maendeleo. Vile governor amesema, nitakuja siku 3. Siwezi nikimaliza wiki moja kazi ingine itaharibika. Nitakuja 3 days tufanye miradi hapa na pale, tukague barabara, mambo ya maji, mambo ya stima. Katika kazi zangu za kumsaidia rais kutembea katika Jamhuri ya Kenya na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ndio. Sababu ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa? Si nimesikiza? Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika from time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana, hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. So we'll continue listening to the people na tutaendelea kusikiza. Mimi kwangu nyumbani niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko. Na wako na maneno mingi. Wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto. Na kila nyumba iko na watoto. Na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu askofu. Siku ile tulikuwa tunawakemea na kuambia fanya hii namna hii, hiyo wakati imepita. Hao watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa. Tena hii internet imefungua hao mafikira, wanaelewa mambo hata kuliko sisi. So we must listen to these young people. Na sio tafadhali. Kwa boma yangu wako hapo vijana wawili. Wanakujanga hapo, wako na maneno. Na si maneno yao, ya vijana wenzao. Vile wanaongea Kenya, wanakuja waniambia. Na waniongeleshi mimi kama ni deputy president, waniongelea kama baba yao. Nasema wewe mzee, sikiza hii maneno hapa. Yeah. Si lazima niwasikize. Lazima niwasikize. Saa ingine tunakosana, tunaita mama yao aamue. And let me tell you, siku tulikuwa tunamsaidia Rais William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na tulikuwa na shida mingi sana pale kwetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda kinyume na vile rais alikuwa mamlaka anataka, na tukasumbuana sana na serikali. Na hao vijana wangu wakaona kama mimi ninateswa na mambo yetu kama familia inaweza haribika. So waliita mkutano wa vijana wawili na mama yao na mimi, watu wangapi? Wanne. Na hii vijana akasema hapana, hii barabara unaenda utaharibu hii family, wachana naye, wacha, sababu sasa mali yetu itakwisha, unafungwa nini, wacha hii maneno tu. Tukafanya kesi kesi kesi, mimi nikasimama kidete, nikasema hapana, wacha nikae na Rais William Ruto, naona kuna pahali anatupeleka. Pastor Dorcas akaniunga mkono, tukapiga kura, ikakuwa 2 versus 2. Sasa mimi kama chairman ya mkutano niko na ile inaitwa casting vote. So nikapiga casting, tukaamua twende na Rais William. Na vijana kwa sababu pia ni watu wa demokrasia akasema, "Dad, vile umeamua, mkutano umeshinda, tuendelee." These children cannot be ignored by anybody. They are part of our life and our nation.
When they have issues, we cannot ignore them. We must listen to them. In any case, they are the present and the future of this country. Hii Kenya ni yao, si ndio kesho yetu? So if we don't listen to them, tutasikiza nani? We will listen to them. And I really want to thank my boss, President William Ruto, ya kwamba he applied his mind, he listened to the young people, he listened to the majority of Kenyans, na kusema ya kwamba tuachane na finance bill, tuanze kuzungumza. Mpigie rais makofi. And that conversation sasa imeanza. Rais alikuwa na bishops from Catholic, amewasikiza. Jana amekuwa na Independent Church, amewasikiza. Juzi alikuwa na Evangelical, amewasikiza. Ame create mechanism ya kuongea na hao vijana. Hata mimi mwenyewe nimeuliza hiyo majenzi iko kwa baba yangu hao wawili pia wa create forum, because hawa ni wajuaji na hii maneno ya kuongea na vijana. Hata hii vijana na mimi nianze kuwasikiza so that I'm a better person, because we are saying these young children have knowledge na sisi tuko na experience. Tunataka hii knowledge yao na experience yetu tuweke pamoja. It is good for the country. So I'll also listen to these young people, even outside the framework the president has created. As a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. What is it? What is it that they know that we don't? What is it they are seeing that we are not seeing? What is it that we are doing they think we can do better? What is their view of how to make our country better? We will listen to them because it's important that we do so. And that brings me to the questions of the members of parliament. Hii nimeenda nikitoka Murang'a nikasimama pahali inaitwa Keno. Nikajaribu kusema niko na wabunge hapa, raia akaniambia hapana. Wewe sema mambo yako. Nikajaribu kusema muwasikia, no, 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 no. Si hata nyinyi ndio mnasema? And let our members of parliament not fear the people who elected them. Kujeni muongee na ile watu walichagua nyinyi, si ndio? Mkuje kama mumeteleza, muombe msamaha kulingana na vile sermon imeendelea, si mtasamehewa? So mimi nimekanywa na hao vijana. Wamenikemea the whole night. Na nimewachana na hiyo maneno. Nitaongea mambo ya rais na yangu saa hii. Wabunge mkuje muongee na hao watu. Si ndio walichagua nyinyi? Mtaelewana. I am sure mtafika pahali mtasikizana. Mimi hiyo maneno nimeondokea kwa sababu itaniletea shida bure. Aniambia hii wabunge si tulichagua wewe kaka kando. But let us agree going forward. Let us listen to the people. Tusikize ground. And Governor, I'm happy you have listened to the ground. And what you are saying is what I've been saying. Tukikula, tukishiba, tusitapikie wananchi ambaye hawajakula chochote. Hiyo tu. Don't display arrogance and opulence to people who are struggling. Address the people with humility and respect. These are your employers. You can say a very tough message, but put it in a respectful manner with humility, and people will understand you. Hii maneno ya kujipiga kifua, kufungua kifua hapa na kutembea unaonesha kifua, ukikula na kuanika tumbo, hapana. Let us respect the people of Kenya. Let us address them with dignity, with humility, because they are understanding people. Mimi ni.